Mambo ine ambao unaweza fanya ili ukuwe na kogota uwepo wa Mungu katika maisha yako. Unajua, wakati unaishi katika hii dunia, kuwa unajua kwamba kuna nguvu za giza na kuna nguvu za Mungu. Nguvu za giza zinakutamani na nguvu pia ya Mungu inakutamani. Shetani anapenda aonekane ndani yako na Mungu pia anapenda aonekane ndani yako. Pako namna unaweza fanya ili shetani aonekane ndani yako na pako namna unaweza fanya ili Mungu aonekane ndani yako. Na ndio kwa maana siku ya leo nataka nikuoneshe mambo ine ambao unaweza fanya ili ukuwe na kogota uwepo wa Mungu katika maisha yako bila kuchelewa. Kitu cha kwanza ambao unaweza fanya ili uvutie ukogote uwepo ya Mungu maisha yako, fasi yote utakuwa naenda uishi presence ya Mungu, ni sifa na maabudu. Biblia inasema Mzaburi, Biblia inasema Mungu anaketi katika sifa na maabudu. Utagundua kuwa ukiishi maisha ya kumsifia Mungu, ya kumwabudu Mungu, ya kumtukuza Mungu, unakuwa unakogota uwepo ya Mungu, unakuwa unakogota presence ya Mungu, unaishi nayo katika maisha yako, kwa sababu Mungu anapendaka mtu wa kumsifu na kumwabudu. Biblia inasema hata mbinguni wamalaika wanamzunguka kila siku wakiimba mtakatifu, mtakatifu ni Mungu mwenye nguvu. Maanake Mungu anapendaka wa kumsifu, anapendaka wa kumtapa, anapendaka wa kumtukuza. Haleluya! Kitu cha pili ambacho kinaweza kufanya uvutie uwepo wa Mungu, ukogote uwepo wa Mungu ni kuishi maisha ya kutii neno la Mungu, ya kuwa na neno la Mungu katika maisha yako. Biblia inasema Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Utaelewa kiasi gani gisi neno la Mungu ni Mungu. Maana unapoishi neno la Mungu, unatii neno la Mungu, unafuata neno la Mungu, unasikia neno la Mungu, unakuwa una atire, uko na kogota uwepo wa Mungu maisha yako. Haleluya. Kitu cha tatu ambacho kinaweza kufanya ukogote uwepo wa Mungu maisha yako ni kujitenga na dhambi. Biblia inasema mu Warumi ile sura ya 3 mstari wa 23. Biblia inasema wote ambao walifanya dhambi walipungukiwa na utukufu ya Mungu. Ushaelewa kiasi gani gisi ukifanya dhambi unakuwa unakimbiza uwepo wa Mungu katika maisha yako. Ukifanya dhambi unajitenga na uwepo wa Mungu maisha yako. Kwa hiyo ukitaka uwepo wa Mungu ikuwe kwako kila siku, inabidi ujitenge na dhambi. Kwa sababu Biblia inasema wote ambao walitenda dhambi walikimbiza uwepo wa Mungu, walikimbiza presence ya Mungu maisha yao. Haleluya. Kitu kia nne na kia mwisho ambao kinaweza kufanya uvutie uwepo ya Mungu, fasi yote uko naishi presence ya Mungu na uwepo ya Mungu ni utakatifu. Biblia inasema hivi mwa Filipi, aseme tutakuwa watakatifu kwa maana Mungu ni mtakatifu. Haleluya. Unaona kiasi gani gisi ukiishi maisha matakatifu ni maisha ambayo unamkogota Mungu mtakatifu uishi naye. Mungu mtakatifu aishi pembeni yako. Mungu mtakatifu uishi pamoja naye katika mambo yote. Ni mambo manne ambayo inabidi ubane. Unabidi uishi maisha matakatifu, ujitenge na dhambi, inabidi uishi maisha ya kusifu na kuabudu na utii neno la Mungu na kulishika. Hiyo ni vitu ambavyo vitakusaidia kukogota presence ya Mungu fasi yote kutakuwa na kuwa. Mungu akubariki sana.